Fiwe watazamaji wangu, kwa majina yangu ninaitwa Overseer Elias wa kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF Wiyumiririe, na ninakualika kwenye kipindi cha neno siku ya leo. Kwa hivyo ubarikiwe unaponisikiza kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ninataka nikunenee neno ambalo kichwa cha ujumbe wake ni kwamba kujiangusha mbele za Mungu. Na ninataka tufungue kwa neno ambalo liko kwenye kitabu cha Zaburi, Psalms 107 and verse 6. Neno linasema ya kwamba wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hili neno ambalo tumesoma kwenye kitabu cha Psalms 107 and verse 6, ukisoma hii chapter yote ya Psalms 107 limerudiwa mara nne, ya kwamba wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao zote. Watazamaji wangu, Mungu wetu nimekuwa nikisema ya kwamba ni omnipotent, ni mwenye nguvu zote. Hakuna jambo hata moja linaweza likamshinda. Yeremia 32 na mstari wa 27 inasema ya kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu mimi nisiloliweza? Hakuna neno hata moja, hakuna jambo hata moja ambalo Mungu wetu hawezi akalitenda, mradi tu tujiangushe mbele zake Bwana na tumlilie kama vile ambavyo tumesoma kwenye kitabu cha Zaburi, Psalms 107 and verse 6. Anaweza yote, na tumesikia ya kwamba ni Mungu wa wote wenye mwili. Wewe uko na mwili, mimi niko na mwili, na tukijiangusha mbele zake hakika atatutendea. Hata haya mambo yote ambayo mnaona na kusikia duniani kote, anayaweza yote, yote anayaweza. Hakuna jambo linaweza likamshinda yeye. Anaweza kulimaliza na kuiondoa within a second. Ukute ya kwamba hayo mambo yote hayako, maana ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo la kumshinda yeye. Kwa hivyo nawaita wote wenye mwili, nawaita wote watu wa dunia, mahali popote ambapo mnanitazama, tujiangushe mbele zake kwa njia ya kutubu na kumsihi akapate kutuondolea hili janga katika jina la Yesu Kristo. Tuamini anaweza yote kwa jina la Yesu. Mwimbaji Charles Wachira, nakumbuka aliimba akasema ya kwamba nitajiangusha miguuni mwako nikutolee dhabihu, matone ya machozi yangu yakikumwagikia unisikie. Wakati umefika dunia, wakati umefika watazamaji wangu, zote tujiangushe mbele za Mungu, tulie ili aiponye dunia. Daudi alipoona ameingia katika mashaka, ukisoma kwenye kitabu cha 2 Samuel 24 and verses 14, Biblia ile inasema ya kwamba alisema na tuanguke katika mkono wake Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi. Dunia, rehema za Mungu bado ni nyingi. Tukianguka mbele zake, rehema zake ni nyingi. Kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba na tuanguke mbele zake. Wakati huu ni wakati wa kujiangusha mbele zake. Yeye ni mwenye rehema nyingi, na Tha ciake itinyihanyihĩte, rehema zake hazijaisha hata sasa. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 aya ya 41, Yesu alimwambia Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Watazamaji wangu, I think that one thing that is needed, that our God is demanding, such as this time, is the world attention. Nilikuwa ninamsikiza mtumishi mmoja akasema ya kwamba sisi wote tuko na shida ya kutopewa attention. Ukiingia kwako, hata kwako nyumbani, ukute wote wamepeleka attention zao pengine kwa simu, pengine kwa runinga, kwa TV, hakuna anakupea attention, utasikia vibaya. Pia sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. He is demanding our attention. Na ninamshukuru Bwana kwa sababu dunia yote, tukiingia kwa Facebook, tukiingia kwa simu, tunaona wote wanalia, wote wanaomba, wote wamempea Mungu attention. Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Anataka attention yetu. Kwa hivyo Yesu akamwambia Martha, umesumbuka na kufadhaika kwa mambo mengi, lakini jambo moja linahitajika. Dunia, watazamaji wangu, jambo moja linahitajika, attention yetu wakati kama huu mgumu. Ina ya uhakika tukijiangusha mbele za Mungu atatusikia akiwa mbinguni na ataponya dunia katika jina la Yesu. In Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 7 na mstari kuanzia mstari wa 13 na 14, neno linasema ya kwamba nikizifunga mbingu isiwe mvua, wala tena nikiamuru nzige zikule nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Verse 14 inasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kwa hivyo tukijinyenyekesha mbele zake Bwana na kuacha njia zetu mbaya, our merciful God is very ready to hear us. Our merciful God is very ready to receive our cries and our prayers. Wa Kenya, dunia nzima, huu ni wakati wetu wa kujiangusha mbele zake Bwana. Tumuonyeshe ya kwamba tunamtambua. Ninawi, kumbukeni Ninawi, tunaijua Nineve. Walikuwa waangamizwe wote, wamalizwe wote, lakini ripoti ilipofika kutoka kwa mtumishi wa Bwana Yona, wakasikia ya kwamba ni siku 40 tu zimebaki, wataangamizwa wote. Wote walijiangusha mbele zake Mungu, na walipojiangusha mbele zake Mungu, Mungu kwa sababu ni mwenye rehema aliwasikia na akamaliza hiyo mambo. Hawakumalizwa, maana wote walijiangusha wakalia. Mungu ni mwenye rehema. Dunia, watazamaji wangu, Mungu wetu ni mwenye rehema. Akiona tu watu wanajiangusha mbele zake na kumlilia, anaweza wahurumia. Yeye si mwepesi wa hasira. Akiona tu watu ambao wametambua dhambi zao, wamejiangusha kwake na kulia, atawahurumia. Kwa hivyo hata sisi Atawahurumia, atatuhurumia katika jina la Yesu. Kumbukeni, kuna wakati Mungu alikuwa amekasirishwa sana na mfalme Naboth, na mfalme Ahabu alipomuua Naboth. Ukisoma First King 21 and verses 27, ninapomalizia First King 21 and verses 27, tutasoma: ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. 28, neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhiri? Kujidhiri ni kujinyenyekesha mbele yangu. Basi kwa sababu amejidhiri mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya haya juu ya nyumba yake. Huyu ni mfalme Ahabu. Na mnajua Ahabu alikuwa mfalme mwovu sana. Neno la Bwana likamjia mtumishi wa Bwana Eliya baada ya Naboth kuuliwa na Ahabu na Yezebeli mkewe. Neno la Bwana lilipofika kwa Ahabu, Ahabu akajidhiri, akaweka nguo za magunia, akajinyenyekesha. Naye Mungu akamwambia mtumishi wake Eliya, umemuona vile Ahabu amejidhiri mbele zangu? Na Mungu akasema ya kwamba kwa hivyo sitayaleta haya mabaya yote siku zake. Unaona sasa amesikia mfalme mwovu sana, ametenda mambo mengi maovu kwa sababu tu amejinyenyekesha, amejiangusha mbele zake. Na mimi niko na uhakika sisi wa Kenya, dunia nzima, tukikubali tu kujiangusha mbele za Mungu atatuhurumia, maana ni mwenye rehema nyingi. Kwa hivyo Bwana wabariki nyinyi ambao mnanisikiza, nyinyi ambao mnampokea huu ujumbe. Tujiangushe mbele zake Bwana, rehema zake hazijaisha. Haya mambo ataimaliza kwa rehema zake tukijiangusha mbele zake. Kwa hivyo nataka niombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea watazamaji wangu ambao wananitazama siku ya leo na kunisikiza. Naomba ya kwamba ukaendelee kutulinda. Naomba ya kwamba ukaendelee kutupigania na utuondolee hii janga na maovu haya yamekuta dunia nzima, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu wewe u unasi. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana wabariki sana watazamaji wangu. Endelea kututazama. Mimi ni Overseer Elias wa kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF Wiyumiririe, na ninawapenda. God bless you so much.